Mimi Isaac
Nakuvalisha pete hii.
nakuvalisha pete hii.
Na huyo Lucy ni leo.
Ni harusi iliyofanywa kwa mtindo wa Waswahili, mahanjamu ya aina yake kuanzia kwa mavazi, mapambo na vyakula vya asili ya wapwani. Macho yako yatakudanganya kuwa ni harusi iliyopangwa na wawili wanaopendana, ikipangika kilele kikiwa bwana na bi harusi, kukula kiapo cha ndoa na hata kuvishana pete, dhihirisho tosha kuwa mapenzi yao ni ya kutenganishwa na kifo tu. Umekosea mtazamaji, hawa ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret na hapa wamo kwenye chumba cha mtihani.
This is a mock wedding. It's part of a class project, and I've always liked wedding. I've always liked doing my wedding. So I took this chance to at least exercise for that future thing.
For me, and I have felt motivated to do a wedding, a real wedding. Having done this mock wedding, it has really motivated me because I have got the insight of what it takes to do a real wedding.
Mwalimu wao Daktari Jacqueline Korir amesema kuwa madhumuni ya harusi hii ni kuwafanya wanafunzi hao kujitayarisha kwa siku za usoni. Ni wanafunzi wa somo la ukarimu na utalii, na huu ni mtihani ambao wanafunzi wanafanya kila mwaka ili wawezeshe kupata vyeti vyao.
Today we have a practical event, and this one goes as an examination. It's a project and as part of the examination process for our students, and it's a Swahili wedding. We have done it so that they actually get the practical experience for planning a wedding as part of the concepts in the course. Yeah.
Harusi yenyewe imekarimu shilingi 100,000 na sasa wanafunzi wanawalenga wanaotaka kufanya harusi lakini hawana uwezo ili kuwawezesha kufanya mazoezi badala ya wao wenyewe kujidai kuwa maharusi.
But we have tried in the past to try and get real couples whom we can use this event to solemnize their wedding, but we have not been able to. Yeah, but I think we will advertise in future so that we don't waste vows. I think here we have wasted vows, we have wasted energy, whereas it would have assisted somebody to get officialize their wedding.
Maharusi hawa ambao wameweza kufunga ndoa yao ya kufana, ingawa ya siku moja na ambayo sio ya ukweli, wanaomba kwamba siku moja bahati yao itasimama na waweze kufunga ndoa yao ya ukweli. John Wanyama nikiripotia Citizen Weekend kutoka kaunti ya Uasin Gishu.